Movie inaanza inamuonyesha Cad akiwa na baba na mama yake wakitoka sehemu moja wakielekea sehemu nyingine kwa usafiri wa gari, lakini wanafika sehemu moja ambayo kulikuwa kuna barafu sana. Kilikuwa ni kipindi cha barafu kiasi kwamba mbele walikuwa wanashindwa kuona na vile vile gari ilikuwa kuna muda ina slide. Mamake na Cad akashauri kwamba ikiwezekana tutulie basi tusubiri gari kubwa ambazo zinakuja kusafisha barabara na kuondoa barafu zije zifanye utaratibu ili gari yetu iweze kuendelea na safari. Kabla ya kufanya maamuzi yoyote, inatokea gari kubwa na kuwagonga, na hapo ajali inatokea, wazazi wa Cad wanafariki. Baadaye dada yake na mama Cad anamchukua Cad ili aende kuishi naye nyumbani kwake. Dada wa mama wa Cad yeye ni mtaalamu wa kutengeneza robot ambazo zinatumia mifumo ya Android. Leo hii amemchukua Cad, yupo nyumbani kwake akiwa anawaza kwa kiasi kikubwa jinsi gani atahakikisha Cad anakuwa na furaha na kusahau kabisa kuhusu kifo cha mama yake. Cad anakuja kuona robot moja ambayo Gemi alikuwa ameweka ndani humo akiwa ametengeneza muda mrefu amehifadhi ndani. Cad anamwambia Gemi kwamba ikitokea mimi nikapata robot wa namna hii sitatamani robot mwingine yoyote. Robot alikuwa anaitwa Brace. Kipindi hicho Cad alikuwa katika harakati za kumtengeneza robot mmoja ambaye anaitwa Megan, ambaye kwa mara ya kwanza alifeli, na raundi hii alikuwa akifanya research kwa kiasi kikubwa kuhakikisha basi ile project inaweza kurudi. Aliposikia kwamba Cad anahitaji kupata robot ambaye atamfanya awe relaxed, akasema sasa ni wakati sahihi wa mimi kwenda kumtengeneza Megan aje kwa ajili ya Cad, kwa sababu Megan alikuwa more flexible na alikuwa mdogo na umri sawa na umbo la Cad. Baadaye tunamuona Gemi amefanikiwa kumleta Megan karibu kabisa na Cad, lakini Megan, namzungumzia robot, alikuwa na hisia tofauti sana, kwa sababu alimchukulia tu personal Cad. Yoyote yule ambaye alikuwa akisogea karibu na Cad alikuwa anahakikisha anafanya chochote kile kuhakikisha basi Cad anakuwa happy na safe. Katika hilo alifanikiwa kufanya baadhi ya mauaji. Aliua mbwa, lakini pia aliua binadamu wawili. Yote yalitokana kwa sababu tu anataka kumlinda Cad. Kama unapenda movie za science fiction na thriller, basi kaangalie Megan, na nikwambie tu kwamba mwaka 2026 inaenda kutoka namba 2. Stay tuned. Mimi ni Active ni Movie Script.